Kibaha picha ya ndege.
Kibaha picha ya ndege ni shabiki wa Yanga kindakindaki unavyoonekana.
Sasa
Unampenda mchezaji gani pale Yanga?
wote mimi nawapenda kwa sababu wanafanya kazi hii ya umoja
Lakini mashabiki wa Simba wanasema leo mzee utabebwa na machela, yani utapigwa mpaka utazimia. Unalizungumziaje swala kama hilo?
kwa staili ipi watakayokuwa nayo, kwa namna gani, kwa ufundi gani, kwa maarifa ipi. Nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, leo wanakuja kuona kipimo tena kwa msamaha tu, 1, 2, 3,
Unasema kwa msamaha inamaanisha utafunga goli tatu, lakini kwa msamaha.
kwa msamaha goli
Ikitokea hamna msamaha utafunga ngapi?
zaidi ya 5,
Mzee unasema ngapi?
pasipo msamaha zaidi ya goli 5.
Umeona wale vijana, umeona wale watoto wanavyopiga mwingi pale Simba?
Mtoto hajakomaa mfupa wa kupiga shuti la mpira,
Unavyosema mtoto hajakomaa ana mfupa wa kupiga nini?
shuti la mpira
Unamaanisha nini?
maana yake bado ni mtoto mdogo.
Kwa hiyo unaweza ukatoboa mbele ya wale vijana.
Wale vijana leo nakuja kuwafundisha kwamba usajili huu bwana mnyama mtani wangu bado.
Lakini mashabiki wengi wa Yanga wanamuogopa Mutale, wewe muogope?
Mtale, mimi siwezi kuogopa. Maji ukiyavulia nguo unabudi kuyaoga.
Unaposema hivyo mzee unamaanisha nini?
Maana yake ni kwamba atakapokuwa amekubali kuingia uwanjani hajue kazi ninayo moja tu. Maana nina mzee Chama pale, yeye kazi yake kutoa gawio tu. Ka ka ka. Pale mbele kuna vibelenge, mwendo kasi, mwendo wa farasi, mwendo wa mbuni, mwendo wa kanga.
Kina nani hao tunatamani kuwajua?
Mmoja tu, Dube.
Prince Dube ndo ana mwendo wa farasi.
Katika kikosi kilichoko pale mbele, ila mengine namwachia mwalimu.
Basi nitajie first 11 yako mzee.
Hapana, huwa siwezi kutaja kama kanuni yangu jinsi ilivyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana yake nitatema mate mengine, lakini mengine nitaacha mdomoni.
Kwa una wachezaji wengi.
Nina wachezaji wengi na kazi yao ni hii, kuhakikisha ngao ya jamii inarudi ndani ya Yanga African.
Lakini hiyo ni nusu finali mzee, kuna finali inakuja, kuna Coast vijana wagosi wa kaya kutokea Tanga. Ikitokea wamepita, wewe uogope?
Mimi sina alama ya kuuliza, mimi na alama ya moja kwa moja ya kwamba Yanga mbele, nyuma ni mwiko.
Na ikitokea wamekutana na Azam FC pale, kuna vijana pale nako, kuna mtu kama Diakite, kuna Blanco, umeona? Wewe uandafia wachezaji?
Mimi sina wasiwasi na wachezaji, awepo nani awe na alama gani. Jibu la Yanga African ni moja tu, Yanga mbele, nyuma ni mwiko.
Wape neno moja mashabiki wa Yanga wanaokusikiliza muda huu.
Anawaambia waendelee kushangilia tu namna hii, wafurahi tu.
Bwana huyo alikuwa ni shabiki wa Yanga kindakindaki, anakwambia anatokea Kibaha picha ya ndege kama ulipotoka kumsikiliza hapo.
Chukua anaweka wa,
Anafanyaje? Imba tena.
Anachukua anaweka wa.